Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa habari siku ya leo Julai 28 ya mwaka huu 2024. Waziri Mkuu wa Hungary wa kuitwa Viktor Orban amepongeza uthabiti wa Urusi katika kukabiliana na vikwazo vinavyohusishwa na Ukraine Magharibi, akidai ya kuwa nchi hiyo haijafanikiwa kuzoea tu bali imestawi kabisa. Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa na Chuo Kikuu Huru cha Barvanyosi na kambi ya wanafunzi siku ya Jumamosi, Viktor Orban alibainisha kuwa nchi ya Urusi imelazimika kujifunza jinsi ya kufanya kazi chini ya vikwazo tangu kupatikana kwa eneo la Crimea mnamo mwaka 2014, ambapo kwa miaka mingi imeonyesha ubunifu wa ajabu wa kiufundi, kiuchumi na kijamii ilipowekewa vikwazo hivyo kutoka Magharibi. Warusi walijifunza masomo kutokana na vikwazo walivyowekewa baada ya mkusanyiko wa Crimea, na sio tu ya kwamba walijifunza, lakini pia waligeuza masomo hayo ya kuwa vitendo na kutekeleza maendeleo muhimu. Viktor Orban alisema hivyo. Na pia aliongeza kwamba wao wamefanya utafiti unaohitajiwa wa IT, yani Information Technology, na sekta za benki na wa kuruhusu mfumo wao wa kifedha uweze kuporomoka, na pia wameendeleza uwezo wa kuzoea wakafanya kilimo chao kuwa cha kisasa, na leo ni miongoni mwa wauzaji wakubwa wa chakula duniani. Wakati Urusi inaelezewa kama autocracy mamboleo, si kweli, kwani wanazungumzia nchi ambayo inaonyesha kiufundi, uchumi na kama wanavyoona uwezo wa kunyumbulika wa kijamii. Ambapo pia kwa mujibu wa Viktor Orban, waziri kutoka nchi ya Hungary, mpango wa Magharibi kuleta Urusi kwenye magoti yake na vikwazo haukufaulu, wakati uchumi wa mataifa mengi ya Magharibi na Umoja wa Ulaya haswa wameteseka kwa sababu ya kupoteza upatikanaji wa nishati nafuu kutoka Urusi na usafirishaji mwingine wa nje. Viktor Orban alibainisha kuwa Urusi ina uongozi wa busara unaoongozwa na serikali ya kimantiki, utulivu na inayoweza kutabirika, wakati tabia ya Magharibi siyo ya busara. Alidai kuwa siasa za Ulaya zimeanguka na kuchoka kwa maslahi yake kufuatia Marekani na kuchochea kwake hata kwa gharama ya kiasi gani. Kiongozi huyo wa Hungary alitetea uamuzi wake wa kuanza kile alichokiita ujumbe wa amani wa Ukraini, ambapo alisafiri kwenda Ukraini, Urusi, China pamoja na nchi ya Marekani na kwa nchi zingine za Umoja wa Ulaya mapema mwezi huu wa saba ili kufanya mazungumzo na wahusika wakuu watano wa mzozo huo, wakati juhudi zake na haswa ziara yake huko nchini Urusi kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ilizua ukosoaji mkubwa katika Umoja wa Ulaya na nchi washirika kutoka NATO, ambapo Viktor Orban alisema anaona ujumbe wake kama wajibu wa Kikristo na hata sita kuendelea na mwenendo huo wa hatua. Urusi imekuwa ikirejea kusema ya kwamba ilikuwa na hamu ya kutafuta suluhu ya kidiplomasia kwa mzozo huo, japo kwa masharti ya kwamba wanapata mwafaka. Na pia Ukraini kufikia sasa imekataa kabisa na kutupilia mbali vipengele vyote vya amani, ingawa maneno yake kuhusu kujihusisha na Moscow yamekuwa yakibadilika katika majuma ya hivi karibuni. Volodymyr Zelensky ambaye pia ni rais wa nchi hiyo ya Ukraini hapo awali alisisitiza kuwa hatazungumza na Vladimir Putin, rais wa Urusi, lakini mapema wiki hii iliashiria ya kuwa alitaka mchakato wa kidiplomasia kuanza na kuona hakuna tofauti kwa nani ilibidi achukue Putin au la. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo pia viongozi wameendelea kuibuka na hoja zao za kila siku. Kila mtu amekuwa akitoa maoni juu ya kile anachokiona yeye juu ya taifa fulani, hasa vita hivyo vya Ukraini pamoja na Urusi, kama ulivyosikia pia ripoti ya Bwana Viktor Orban akijaribu kufunua jinsi ambavyo yeye anaona Urusi kwa nini imeweza kujizatiti kujiendesha hadi sasa licha ya vikwazo vingi ama licha ya vikwazo kadhaa kutoka nchi za Magharibi pamoja na Umoja wa Ulaya tangu kuanza kwa uvamizi mnamo Februari mwaka 2022. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.